Taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ugonjwa ama tatizo ambalo anaendelea kusumbuka nalo Wastara Juma, mke wa marehemu Sajuki. Sasa bidada anasumbuliwa na tatizo la afya. Inasemekana kwa taarifa zake yeye mwenyewe muhusika ni kwamba alipatiwa kinywaji ambacho kina sumu, ilikuwa ni soda, na alipokunywa alianza kuhisi tofauti kidogo kwenye mwili, kitu ambacho si cha kawaida na ni ghafla sana. Lakini alipokwenda hospitali anasema kwamba alipatiwa matibabu na aliambiwa ini imeathirika kwa sababu alikunywa kinywaji ambacho kiliwekewa sumu. Lakini pia gharama ambazo anazitumia hospitali kwa ajili ya kutibu afya yake ni kubwa sana. Kila baada ya siku mbili inatakiwa aende hospitali akiwa na pesa kwa ajili ya kupata matibabu, kupata dawa na vitu vingine kama hivyo. Wastara amevimba tumbo, lakini pia ameambiwa ini yake imeathirika kwa asilimia kubwa sana. Labda tumsikilize.
Ugonjwa kama hivyo, naona tumbo limevimba, maana sio tumbo lako, naona tumbo kubwa sana limevimba. Ni kutokana na hizo athari ambazo ulizipata kipindi kile.
Za sumu kwanza kwenye ngozi.
Jitokeza.
Ngozi yangu ikawa inatoka ni vidonda ambavyo ukitoa hivi inatoka na ngozi. Sasa hivi tena imeanza kurudi, vinatoka vidudu vyekundu, alafu vikimaliza kutoka vinabakisha vialama kama hivi. Ina maana hapa mimi ili niweze kuondoa hizi alama niwe napaka dawa ambayo nainunua 130,000. Hiyo dawa natumia siku mbili ya kupaka wakati naingia chooni na kupaka nikitoka na vidonge vyake. Kwa hiyo natumia 132,000 kila baada ya siku mbili. Ina maana siku nne natumia 270,000, 135,000.